Karibu Tuzo Online.
Huu ni uzi rasmi wa mnyama kwenye michuano ya kimataifa zikiwa zinazinduliwa hapa Sunderland toka maeneo ya Kinondoni. Hii ni jezi nyekundu kama ambavyo natazama hapo, lakini kuna jezi hiyo katikati, sijui ni ya rangi gani, lakini pia kuna blue bahari, sijui ndo blue bahari kama ambavyo unaitazama hapo. Huu ndio uzi wa mnyama ambao atautumia kwenye mashindano ya kimataifa, na huku ukiwa ni wa kutosha kabisa. Na tazama hapo zikiwa na nembo ya Kafu, jezi nyeupe, jezi nyekundu na hiyo nyingine kama ni blue bahari au vinginevyo, lakini ndio hiyo, mzigo ukiwa wa kutosha kabisa hapa maeneo ya Sunderland, ukiwa na ya jezi logo hiyo ya CAF Confederation kama ambavyo unatazama hapo. Hii rangi nyingine mimi nimeshindwa kujua ni blue bahari ama rangi gani, lakini ni rangi ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaitazama na kujua ni rangi gani, ukiachana na nyeupe pamoja na nyekundu. Uzi wa mnyama huo unaupa asilimia ngapi? Kwa kutazama tu hapa, ni uzi ambao umejitosheleza kuwa uzi wa kimataifa unaowapendeza mashabiki wa mnyama. Tukatuandikia maoni yako kujua kwa upande wako wewe umeuonaje uzi mweupe na ni rangi gani ambayo wewe umeikubali, nyeupe hii, nyekundu ama hii hapa blue bahari, mtoko wa mnyama kimataifa ambao utakuwa unatumika kwenye mashindano hayo, na logo ya Kafu ikiwa imependezea. Msimu uliopita Simba waliweka mokola nyingi sana, kitu ambacho kilizua gumzo na ikafanya waondoe. Na msimu unaona tu mokola kifuani kisha sanda upande mwingine, kwa maana ya yule ambaye ni mdhabuni wa klabu hii.
Watatu wanatosha hapa. Turudi nyuma sasa, turudi nyuma jamani. Turudi nyuma.
Naomba turudi nyuma kidogo basi, tuachie nafasi ili waandishi upate picha nzuri, turudi nyuma kidogo hapo tupate picha.
Sunderland Mangungu, lakini pia Fatma Dewji akiwa ameshikilia huo uzi mpya wa mnyama ambao umezinduliwa rasmi, ambavyo natazama hapo wakiwa na tabasamu kwa kile ambacho wanakiona ama wamekishuhudia. Jezi tatu za mnyama, blue bahari, nyekundu pamoja na nyeupe ndizo ambazo zimezinduliwa rasmi hapo.
Tuweke hapo.
Na semaji huyo hapo akiwa ameulamba uzi huo mpya
Naomba Ahmed, tushuke nazo kama mbili tatu pale chini tukawaambie Watanzania.
ambao ni mpya, nyuma ukiwa umeandikwa semaji baada ya kuulamba.